Mbili, dada, toka. Pili na katika hiyo rasmi ikatwe. Vuta tena dada, kwa nguvu kidogo. Twende. Moja, mbili, Yanga. Naomba lights, naomba taa, naomba taa. Ukivaa jezi janja janja, unaambiwa kwamba kaa pembeni. Buy original, be original with the GSM. Na tafadhali injinia, sogea mbele, na hii ndio itakuwa ya ugenini, away wenyewe tunaita. Away mechi zote za Yanga zitavaliwa jezi yenye style hiyo na muonekano huo. Na namna ambavyo hebu kali nikionyesha zile breathing features hizi. Ukivaa jezi janja janja, unaambiwa kwamba kaa pembeni. Buy original, be original with the GSM. Na tafadhali injinia, sogea mbele, na hii ndio itakuwa ya ugenini, away wenyewe tunaita. Away mechi zote za Yanga zitavaliwa jezi yenye style hiyo na muonekano huo. Na namna ambavyo hebu kali nikionyesha zile breathing features hizi. Kupitia Azam TV nadhani HD kama sikosei itakuwa live. Wiki na kilele cha mwananchi inakwenda kuhitimishwa, na pale Kariobangi Sharks watakipiga mechi ya kirafiki na Yanga, na vitu kadha wa kadha vitakuwepo tuweze kutambulisha wachezaji, na shughuli hiyo nitaisimamia mwenyewe. Shughuli hiyo Swahili Mtembezi Antonio Nugaz. Asanteni sana kwa ninyi kufika, na kuomba mkurugenzi na wageni waalikwa msogee, na ninyi walau mpate picha na kuweka mipango, na mkurugenzi uweze kusema lolote kuhusiana na jezi mpya na mtazamo wako kuhusiana na Yanga. Asante sana.
Jamani, Watanzania popote ambapo tunaangalia matangazo haya moja kwa moja, kuna vitu saa nyingine hukuwa ukivitarajia, sasa unaviona kwa macho. Ndoto ya kuwa na vitu ambavyo vinafanana, kwa sababu kama ni kuiga, tunaiga watu walioendelea. Young Africans imeiga Ulaya, watu ambapo mpira ndio umeendelea. Kwa sababu kila nikiangalia, unajua nilikuwa nazitamani, nikaanza kuuliza bei ni shilingi ngapi, lakini wallahi jinsi ilivyo, kama mngekuwa mnauza hapa mimi hata 500,000 ningenunua hii wallahi. Na niko tayari hata kutoa 500,000 nikapata size yangu tena. Hizi za manjano ndo nazipenda sana wallahi. Mimi navaa medium nafikiri, sijui medium au large sijui, lakini nitanunua hii kwa shilingi 500,000 kwa sababu kuipa heshima, na naamini sitaziona tena kwenye miti, nitaziona kwenye maduka ya GSM. Watanzania kuisupport Young Africans wamefanya jambo kubwa, na hata jezi zenyewe ukiziangalia, mimi nishawahi kuona jezi nyingi sana. Antonio alikuwa na hata hii lebo yake hii ni hatari. Wallahi Watanzania, kama kuna kitu cha kuisupport Young Africans sasa, kuisupport Young Africans kwenye jambo hili. Imeonyesha mfano, na naamini kabisa klabu nyingine nazo zitaweza kufuata mfano huu wa kuiga jinsi Young Africans walivyofanya, ili klabu zenyewe ziweze zikafaidika. Hongereni sana viongozi wa Young Africans, na najua kuna tatizo kidogo la kwenye nembo itarekebishwa, lakini hivi ilivyo yenyewe inapendeza, na mimi sijui nitaulizia hii ama ipi sijui. 500,000 sijui kama ninazo zote, lakini zilizoko mfukoni nitabakisha shilingi 5,000, nitazihesabu zilizoko mfukoni.
Sawa. Sawa. Haya, sawa. Sawa. Hizo ni 460,000. Na kama if you don't believe me, ngoja hesabu. 200. 300,000 eh? 200,000 nitaifuata mwenyewe. Na size yake. Na Kwa niaba ya SportPesa na mwanachama yaani nasema nadhani ni mwanachama hai ndio mteja wa kwanza kuweza kutufungulia manunuzi kwa shilingi 500,000. Wewe ambaye uko live kupitia Azam Sports HD na kupitia Clouds TV na kupitia hizi nyingine media nyingine zote, mimi naitwa Sahiba Antonio Nunes, mshereheshaji wa shughuli ya leo ya Yanga na mshereheshaji wa shughuli ya kilele cha mwananchi siku ya Jumapili. Bwana Abbas Tarimba amenunua kwa shilingi 500,000 jezi namba 1 ambayo saizi yake ndio italetwa. Na baada ya hii hatua hii, kwa yoyote ambaye atahitaji kupata manunuzi ya jezi hapa hapa atasema, tutakuonyesha sehemu ambayo unaweza kuipata. Na sote tuliopo hapa, naomba mwenyekiti na timu na majopo, sote tuelekee upande wetu, tuonyeshe macho yetu, tuweze kuona namna gani wachezaji ambao wako kambini kujiandaa na kuja Dar es Salaam kesho kutwa kwa ajili ya mchezo wa kirafiki na uzinduzi. Watataka yawe nadhani au unapendelea nyumbani hicho ni chuma wewe. Sasa unazingatia rangi. Panda juu, panda juu. Na mwenyekiti wa kamati ya hamasa naye anataka kuongea. Asante. Mama wa viporo huyo anafuata. Haya.
Yanga oye! Yanga oye! Kwa niaba ya wenzetu kamati ya hamasa ambao tumekimbizana, Junior njoo. Ununua kwa shilingi ngapi? Huyu bwana tumekesha naye humu ndani. Sema.
Tano.
Junior.